Hakuna mtu anaweza kumwendeleza mtu, wala serikali haiendelezi watu. Watu wanajiendeleza wenyewe. Kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira mazuri kwa wananchi kutafuta fursa ili waweze kujiendeleza, kama ni kilimo, kama ni biashara, kama ni ujasiriamali, kama ni ajira. Kila mtu kwa nafasi yake anajiendeleza mwenyewe. Hakuna mtu anayemwendeleza mwingine. Kazi ya serikali kuu na serikali za mtaa ni kutengeneza mazingira mazuri kwa watu kuweza kufanya shughuli zao. Kama ni kilimo, waweze kufanya shughuli zao kwa urahisi na kwa ufanisi. Kama ni biashara ndogo ndogo, waweze kufanya biashara zao bila kero, bila usumbufu, bila kufuatwa na bila kuwekewa vizingiti katika biashara zao. Kama ni biashara kubwa kubwa, kutengeneza fursa nzuri kwa watu kuweza kufanya biashara zao ziwe za uhuru zaidi. Kila tunapotengeneza fursa nzuri, serikali inapotengeneza fursa nzuri, watu wanakuwa na uhuru mkubwa sana wa kutumia akili zao, maarifa yao na juhudi zao kujiendeleza. Jambo hili limekuwepo tangu wakati wa awamu ya kwanza chini ya uongozi wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na liko hivyo hivyo hadi leo chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ninyi ni mashahidi. Tangu rais ameingia madarakani, kazi moja kubwa aliyoifanya ni kupanua uhuru. Uhuru wa watu kufanya shughuli zao, uhuru wa kutoingiliwa, uhuru mkubwa wa kuabudu, uhuru wa kusema, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kujiunga kwenye makundi bila kuingiliwa, ili mradi hatuvunji sheria na katiba ya nchi. Ninyi ni mashahidi. Tanzania ya leo kuna uhuru mkubwa sana. Watu wana nafasi kubwa sana ya kufanya shughuli zao. Haki imepanuliwa. Haki ya kuishi imeheshimiwa zaidi. Haki ya kutoa maoni imeheshimiwa zaidi. Haki ya kusikilizwa imeheshimiwa. Ndio maana Watanzania leo wana nafasi kubwa zaidi ya kutoa maoni yao kuliko ilivyokuwa siku za nyuma. Nirudie tena kwamba maendeleo hayaletwi kwa mtu na mtu mwingine. Serikali haileti maendeleo. Mara nyingi serikali inashughulika katika maeneo ya maendeleo ni kujenga maendeleo ya vitu ambavyo vinamrahisishia zaidi mwananchi kufanya shughuli zake kwa urahisi zaidi. Kujenga barabara, usafiri unakuwa rahisi. Kujenga kituo cha afya, afya ya mwananchi inaboreka. Kujenga shule na vituo vya kusomea, wananchi wanakuwa na elimu nzuri zaidi, wanapata fursa pana zaidi ya kujiendeleza. Kwa hiyo maendeleo yanatokana na wewe mwenyewe. Nataka niipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupanua fursa, kwa kuongeza fursa, kwa kuwa serikali inayosikiliza ili wananchi waweze kujiendeleza. Niwapongeze viongozi wote kwa kazi nzuri mnazofanya.
Nawapongeza wabunge kwa kazi nzuri mnazofanya, mnajituma, mnawahudumia wananchi wenu vizuri, mnakaa nao, mnawasikiliza. Lakini niwashukuru vile vile wabunge kwa kazi nzuri mnayofanya ya kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Nataka niwapongeze madiwani. Madiwani nawapongeza sana kwa kazi nzuri mnazofanya. Na wananchi wengi hawajui, na mara nyingi napenda kusema kwamba madiwani hawalipwi mshahara, wanalipwa posho, lakini watu hawajui. Na kinachowaharibia ni mnapojiita mheshimiwa. Pale mnapojiita mheshimiwa wanajua mnaopata hela. Kwa hiyo kila siku asubuhi watu wanagonga milango. Huyu anataka kwenda safari, huyu anataka kupeleka mtoto wake shule, huyu anataka kupeleka mtoto wake hospitali, anakuja anataka shilingi 20,000. Wewe mwenyewe 20,000 hizo huna. Ukimwambia sina, anakwambia tusubiri 25. Sasa nataka niwapongeze madiwani kwa kazi nzuri mnazofanya kwa kuongoza halmashauri yenu. Mbunge amezungumzia hapa hatua mliopiga kwenye maeneo mbalimbali. Niwashukuru kwa kunipa jina la Masanja. Kilichonifurahisha zaidi ni tafsiri ya jina hilo. Tafsiri ya jina hilo nimeambiwa na msoma risala kwamba ni mtu anayeunganisha watu, ni mtu anayejenga maridhiano, ni mtu anayejenga umoja, ni mtu anayepunguza uhasama miongoni mwa jamii, ni mtu anayejenga mshikamano, ni mtu anayejenga mapenzi kati yetu. Nataka niwahakikishie, sitaki kujisifu, lakini nadhani nimejitahidi katika maisha yangu kufanya kazi hiyo. Lakini maadamu mmenipa jina hilo, sasa nina deni kubwa zaidi la kuongeza juhudi ili kazi hii niifanye kwa ufanisi, niweze kufikia sifa ya jina hilo. Nimewafahamu Masanja wengi sana katika maisha yangu. Kwa hiyo na mimi naingia kwenye familia kubwa ya kina Masanja. Lakini si Masanja kwa jina, Masanja kwa utendaji, Masanja kwa tabia. Kazi hiyo nitajitahidi kuifanya.